بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يقول الإمام الحافظ أبو محمد عبد الغني ابن عبد الواحد ابن علي ابن سرور الجماعيلي المقدسي رحمه الله تعالى في عمدة الأحكام من كلام خير الأنام مما اتفق عليه الشيخان: باب ليلة القدر. Huu ni mlango wa Lailatul Qadr. Lailatul Qadr kama alivyoelezea Allah Subhanahu wa Ta'ala ni usiku ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ameteremsha katika usiku huo kitabu chake kitukufu Al-Qur'anul Azim kwa mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Allah Subhanahu wa Ta'ala akaufadhilisha usiku huo, akaufanya kuwa ndio usiku bora kuliko miezi 1000, na atakayewafikishwa kufanya amali katika usiku huo kwa imani na kutarajia fadhila kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi atasamehewa madhambi yake yaliyotangulia kutokana na baraka zilizomo katika usiku huo. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameuzungumzia usiku huu katika sehemu mbalimbali kwenye kitabu chake. Sasa hapa katika mlango huu al-muallif rahimahullahu ta'ala atazitaja baadhi ya hadithi ambazo zinazungumzia usiku huu. Anasema rahimahullahu ta'ala, an Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, imepokewa kutoka kwa Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, Allah awawie radhi, yani yeye Umar, yeye Abdullah na baba yake Umar, anna rijalan min ashabi nabii sallallahu alayhi wasallama, kwamba watu miongoni mwa masahaba wa mtume sallallahu alayhi wasallama uru lailata alqadri fil manam, walioteshwa lailata alqadr usingizini. Uru, walioteshwa. Anna rijalan min ashabi nabii sallallahu alayhi wasallama, kwamba watu katika masahaba au miongoni mwa masahaba wa mtume sallallahu alayhi wasallama, uru lailatal qadri fil manam, walioteshwa lailatul qadr usingizini. Lailatul qadri maana yake usiku wa cheo, usiku wenye fadhila na baraka. Walioteshwa usingizini, walioteshwa lailatul qadri usingizini, fi sab'il awakhir, katika zile saba za mwisho. As-sab'i al-awakhir, katika siku saba za mwisho. Kwa hiyo uru itakuwa ni ru'ya manamia, ndio maana akasema fil manam. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ara ru'akum au ara ru'yakum qad tawata'at, nimeona ndoto zenu zimewafikiana. Ara ru'yakum qad tawata'at fi as-sab'i al-awakhir, ninaona, ninajua au nimeona, ninajua ndoto zenu zimeafikiana katika zile siku saba za mwisho.
Faman kana mutaharriha, basi mwenye kuikusudia au mwenye kukusudia Lailatul Qadri, man kana au faman kana mutaharriha, basi mwenye kuikusudia, faliyataharraha fi sab'i al-awakhir, basi na aikusudie katika zile saba za mwisho, akusudie katika siku hizo. Kama watu wanataka kupupia kufanya amali, basi iwe katika asabu al-awakhir min Ramadhan. Kwa siku saba zitakuwa ni zipi? 21, 23, hizi ni za witri sasa, kama itakavyokuja 25, 27, 29, siku tano hizo. Kwa saba za mwisho zinaanzia lini? Kuanzia 23, 24, 25, 26, 27, 28 na 29, 23. Haya. Wa Aisha radhiyallahu anha, nipokewa kutoka kwa Aisha radhiyallahu anha, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam amesema, taharrau lailatal qadri, ikusudieni lailatal qadri. Taharrau lailatal qadri, ikusudieni lailatal qadri, fil witri, katika siku za witri, min al-ashr al-awakhir, katika kumi la mwisho, katika siku kumi za mwisho. Al-ashr al-awakhir al-bawaqi, zile kumi zilizobakia katika Ramadhani. Kwa itaanza 21, 21 mpaka 21, 22, 23, 21, العشر الأواخر sio من الوتر أو في الوتر من عشر الأواخر 21، 23، 25، 27 و29. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه، na imepokewa kutoka kwa Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kwamba mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam kana ya'takifu fi al-ashr al-awsat min Ramadan, alikuwa anakaa itikafu, alikuwa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam ya'takifu, anakaa itikafu fi al-ashr al-awsat, katika kumi la katikati, min Ramadhana, katika la mwezi wa Ramadhan. Fa'atakafa aman, akakaa itikafu mwaka mmoja katika miaka, hatta idha kanat lailata 21, mpaka ulipokuwa, yani ulipoingia usiku wa 21, wa hiya lailatu allati yakhruju min sabihatiha min i'tikafihi, nao ni usiku ambao anatoka katika asubuhi yake kwenye itikafu yake. Qala, akasema sallallahu alaihi wasallama, man i'takafa ma'i falyatakif al-ashr al-awakhir, mwenye kukaa itikafu pamoja na mimi basi na akae itikafu katika kumi la mwisho, siku kumi zile za mwisho katika mwezi wa Ramadhan. Faqad uritu hadhihi al-lailata, nimeoteshwa, hakika nimeoteshwa usiku huu. Faqad uritu, yani arani Allahu fi al-manam. Faqad uritu, hakika nimeoteshwa mimi, hadhihi al-lailata, usiku huu. Thumma unsituha, kisha nimesahaulizwa. Mimi nilioteshwa nikaambiwa ni usiku siku kadhaa, alafu nikasahaulishwa, nikawa nimesahau. Waqad ra'aytuni asjudu fi ma'in wa tin, na hakika nimejiona, nimejiota mimi. Waqad ra'aytuni, Nimeota mimi, yani nimejiota mimi, asjudu fi ma'in wa tinin min sabihatiha, ninasujudu katika maji na udongo katika asubuhi yake. Nimeota nasujudu kwenye maji na udongo, mvua imenyesha, maji yameingia msikitini, nimesujudu kwenye matope, nimeota hivyo. Kwa hiyo faltamisuha fil ashr al awakhir, basi itafuteni katika kumi la mwisho. Waltamisuha, na itafuteni hiyo Lailatul Qadr, fi kulli witrin, katika kila witri, ile masiku ya witri tafuteni. Famatarat as-samaa'u tilka al-laila, ikanyesha mvua katika usiku huo. Msimulizi rawi anasema maneno haya, famatarat as-samaa'u, ikanyesha mvua, tilka al-laila, katika usiku huo. Wa kana almasjidu ala arishin, na ulikuwa msikiti umeezekwa kwa makuti ya mtende. Wa kana almasjidu ala arishin, na ulikuwa msikiti umeezekwa kwa makuti ya mtende. Arish, safu nakhl, makuti ya mtende yanawekwa kama wanavyowezeka watu na makuti ya mnazi. Kwa ulikuwa umewezekwa hivyo, pandanishwa makuti yale msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na chini hakuna saruji, hakuna cement, wala hakuna tiles, wala hakuna chochote, ni matope, ni udongo. Maji, mvua ikinyesha basi inatotesha ardhi, inakuwa ni tope. Fawakafa almasjid, ukaanguka msikiti, ile pale kaanguka. Wakafa. Faabsartu aynaya, faabsarat aynaya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Abu Sa'id anasema yakaona macho yangu, faabsarat aynaya, yakaona macho yangu. Aina ni ilikuwa hivyo, lakini kwa sababu ya idhafa ikaondoshwa nuni. Kwa hiyo aina hapo ilipo ni fa'il marfu' wa alamatu raf'ihi na al-alif li'annahu muthanna. Kwa fa absarat aynaya, fa absarat aynaya, yakaona macho yangu, yakamuona macho yangu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ala jabhatihi, na hali ya kuwa kuna juu ya japa lake la uso, atharu almai wattini, athari ya maji na udongo, min subhi 21, asubuhi ya siku 21, kwa sababu mimi ya bayani jinsi ambayo ni asubuhi ya tarehe 21, nikamwona Mtume sallallahu alaihi wasallam japa lake la uso limejaa matope kwa sababu alisujudu juu ya udongo mvua iliponyesha, na msikiti wavuja, msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mvua ikinyesha maji yanaingia ndani. Anataka kutuambia Abu Sa'id kwamba Lailatul Qadr ilikuwa ni 21. Ndio maelezo yake atakutuambia hapa Abu Sa'id al-Khudri. Mtume sallallahu alaihi wasallam alioteshwa usiku huo akasahaulishwa, lakini alijiota yeye kwamba anasujudu kwenye maji na udongo. Sasa Abu Sa'id anasema mimi niliona hilo, nimeona Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa macho yangu, si kwa kuota. Absarat ainai, nilimuona macho yangu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa ala jabhatihi madha, wa ala jabhatihi atharu alma'i wat-tin min sabihati au min subhi 21. Kwa al-Bukhari hili lafzi lake kwa Bukhari na Muslim. Katika lafzi la Muslim hakuna wa kana almasjidu ala arish, lafzi hilo haliko katika Sahih Muslim. Hadithi ina fawaid nyingi. Haya, babu al-i'tikaf. Huu ni mlango Wa i'tikafu. Itikafu ni kukaa msikitini kwa ajili ya taa, kukaa msikitini kwa ajili ya taa na kutafaragh kwa ajili ya ibada, na ni jambo la kisheria, jambo limehimizwa watu kufanya hivyo kwa sababu kuna kukaa faragha kwa ajili ya ibada. Mara nyingi watu wanakuwa wako mbio, wanashughulishwa na dunia yao. Kwa hiyo mtu apate masiku au baadhi ya siku akae atafaragha kwa ajili ya ibada, moyo wake ukaifaragha, asikumbuke tena masala ya mahisabu ya kadha wa kadha, mambo ya maisha, amwelekee Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii katika a'mal albir. Waahidna ila Ibrahima wa Ismaila an tahhira baiti lit-ta'ifin wal-'akifin war-ruk'i sujud. Kwa hiyo nyumba iliyojengwa na Ibrahim huko Makka na mwanawe Ismail iliasisiwa juu ya taa na qurba, na miongoni mwa hayo ni i'tikafu kwa ajili ya wenye kukaa itikafu. Kwa ni jambo la sunna, wala hakuna khilafu katika hilo. Khilafu imekuja, je, mahali gani, msikiti gani kukaa itikafu? Katika mawqif ya Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala, kama nilivyoeleza hilo kwamba hakuna itikafu ila katika misikiti mitatu. Jamaahiru ahli ilmi wanaeleza ya kwamba kila msikiti wenye kusaliwa jami, masjid jami' bora swaliwa aljumaa, utajuzu kukaa itikafu ndani yake, na sio katika musalla wala itikafu nyumbani kwako. Kasema mimi na kijichumba changu hicho nafanya ibada kwa nitataka itikafu hapo. La, itikafu fanyika msikitini, na wengi katika wanaochuoni wanasema ni masjidun jami', msikiti ambao pataswaliwa swala za Ijumaa na jamaa. Alhadith alawwal katika mlango huu, an Aisha radhiyallahu anha, imepokewa kutoka kwa Aisha radhiyallahu anha anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, kwamba mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam kana ya'takifu fil ashr al-awakhir min Ramadhana, alikuwa anakaa itikafu katika kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhani. Alikuwa anakaa itikafu katika kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhani, hatta tawaffahu Allah ta'ala, mpaka alipomfisha yeye Allah aliyekuwa ametukuka, ikawa ndio utaratibu wake. Thumma i'takafa azwajuhu min ba'dihi, kisha wakakaa itikafu wake zake baada yake. Baada yake Mtume صلى الله عليه wasallam wake zake waliendelea kukaa itikafu. Wa fi lafdhin kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na katika tamko jingine, wa fi lafdhin, na katika tamko jingine, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam ya'takifu fi kulli Ramadhan, anakaitikafu katika Ramadhani yote. Ya'takifu fi kulli Ramadhan, anakaa itikafu katika Ramadhani yote. Fa idha salla al-ghadah, anaposwali swala ya alfajiri, jaa makanahu alladhi i'takafa fihi, anakuja mahala pake ambapo amekaa itikafu katika mahali hapo. Alikuwa ameweka kijihema chake kidogo ndani ya msikiti, ana kijihema chake kidogo ndani ya msikiti. Akisha swali swala alfajiri, anaingia katika kijihema kile, anakaa itikafu hapo. Kwa hiyo hadithi inaonyesha kufaa na sheria ya kukaa itikafu katika kumi la mwisho la Ramadhani, na hukumu yake inaendelea na si yenye kufutwa. Na kadhalika yajuzu kwa wanawake kukaa itikafu kama Bibi Aisha radhiallahu ta'ala anha anavyotueleza kwamba alikaa itikafu Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha wakakaa itikafu vile vile wake zake baada yake. Kwa hiyo pia ni vizuri ni katika sheria mtu kukaa peke yake, Kama Mtume sallallahu alayhi wasallam ameweka kijihema msikitini yuko peke yake, ila kutakapokuwa kuna maslahi nyingineyo sawa, lakini kukaa munfaridi peke yake mahali ndani ya msikiti jaiz. Wa an Aisha radhiyallahu anha, na imepokewa kutoka kwa Aisha radhiyallahu anha annaha kanat turajjilu an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam wa hiya haidun, kwamba yeye Aisha alikuwa akimchana nywele Mtume sallallahu alaihi wasallam na hali ya kuwa yeye Aisha ni mwenye hedhi. Annaha, kwamba yeye Aisha kanat turajjilu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam, alikuwa akimchana nywele Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa hiya, na hali ya kuwa yeye Aisha haidhun, ni mwenye hedhi. Wa huwa mu'takifun fil masjid, na hali ya kuwa yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mwenye kukaa itikafu msikitini. Aisha radhiallahu ta'ala anha alikuwa katika haidh, Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko msikitini amekaa itikafu. Wa hiya, na hali ya kuwa yeye Aisha fi hujratiha, yuko katika chumba chake. Yunawiluha ra'sa, Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuingizia kichwa chake au anampa kichwa chake kwenye dirisha, aingiza kichwa chumbani kwa Aisha radhiallahu ta'ala anha, na Mtume yuko msikitini, aingiza kichwa chake kule kwake. Bibi Aisha anachana nywele zake mpaka mafuta, anaendelea na itikafu yake. Annaha an Aisha radhiallahu anha, nipokewa kutoka kwa Aisha radhiallahu anha annaha kanat turajjilu an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam wa hiya haid, kwamba yeye Aisha alikuwa akimchana nywele Mtume sallallahu alaihi wasallam na hali ya kuwa yeye katika hedhi. Wa huwa mu'takifun fil masjid, na hali ya kuwa yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mwenye kukaa itikafu msikitini. Wa hiya fi hujratiha, na hali ya kuwa yeye Aisha yuko katika chumba chake. Tunawiluha ra'sahu, anampa yeye kichwa chake, kwa maana anakimuingizia kichwa chake. Wa fi riwaya, na katika riwaya nyingine, wa kana la yadkhulu albayta, na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam haingii nyumbani illa lihajati alinsan, isipokuwa kwa ajili ya haja ya mwanadamu, isipokuwa kwa ajili ya kukidhi haja. Akiwa anataka kukidhi haja atakwenda nyumbani, lakini alikuwa hendi nyumbani kwake, haingii. La yadkhulu, wa kana la yadkhulu albayt, na alikuwa haingii katika nyumba au haingii nyumbani illa lihajati insan, isipokuwa kwa ajili ya kukidhi haja ya mwanadamu. Wa fi riwaya, na katika riwaya nyingine imekuja katika riwaya nyingine, anna Aisha radhiyallahu anha qalat, kwamba Aisha radhiyallahu anha amesema, in kuntu la adkhulu albayta, itakuwa in mukhaffafatu min athqila kwa sababu ya lamu kuja hapo, lamu alfariqa, la adkhulu, kwa in sio nafia kwa sababu ya lamu ambayo lamu alfariqa imekuja kwa ajili ya ithbati. Kwa hiyo in kuntu, hakika mambo yalivyo, in kuntu, hakika mambo yalivyo, nilikuwa mimi la adkhulu albayta, ninaingia nyumbani, lilhaja, kwa ajili ya haja, lilhaja, kwa ajili ya haja, kukidhi haja. Walmaridhu fihi, na hali ya kuwa mgonjwa yumo katika hiyo nyumba. Fama asalu anhu, fama asalu anhu illa wa ana maratun, simuulizii yeye isipokuwa mimi ni mwenye kupita tu. Vipi hali yako, mimi au assalamu alaykum, vipi unavyoendelea, napita nenda zangu, sikai kwa sababu yuko itikafu. Naingia nyumbani kwa ajili ya haja au kukidhi haja, ni mgonjwa yuko pale, kishatoa salamu, vipi hali yako, mimi napita na kwenda zangu. Fama asaluhu anhu, sema msimuulize, kwa maana siendi kumwamkua yeye, Napita tu. Kusimama kwake ni taariji alayhi biduni wuquf inda, kapita. Wa ana maratun, mimi simuulizii isipokuwa hali ya kuwa mimi napita. Angesema fama as'al anhu, mimi simuulizii yeye kabisa, ingekuwa hivyo. Lakini alipoleta illa akafanya istithna, na inapokuja na istithna baada ya nafi ni ithbat. Kwa alikuwa akimuuliza, lakini akimuuliza katika hali akiwa anapita. Angesema fama as'alu anhu wa ana maratun, simuulizii yeye na hali ya kuwa mimi napita. Maana hamuulizi kitu na hali ya kuwa anapita. Lakini aliposema illa, simuulizii yeye isipokuwa na mimi ninapita, kwa maana ya kwamba anamuuliza na hali ya kuwa anakwenda, kwa sababu istithna inapokuja baada ya nafi inathibitisha, inamaanisha ithbati. Alikuwa akimuuliza vipi hali yako mgonjwa, unaendeleaje, lakini na hukwenda zake. Wa an Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu qala, mpokewa kutoka kwa Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu amesema, qultu ya Rasul Allah, nilisema, kwa maana aliuliza sema ewe mtume wa Allah, inni kuntu nadhartu fil jahiliya, hakika mimi nilikuwa nimeweka nadhiri katika wakati wa jahiliya, an a'takifa laylatan, kukaa itikafu usiku mmoja, fil masjid al-haram, fi riwayati yawman, katika riwaya nyingine yawman, fil masjid al-haram, katika msikiti mtakatifu wa Makka. Qal, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, fa awfi binadhrik, tekeleza nadhiri yako. Ni suala la mchana liulizwa kuhusiana katika Umda Salik, kwa sababu mwenye umda sahibu umda akasema la yasihu illa min muslimin mukallafin, haitasihi nadhiri isipokuwa kwa muislamu tena mukallaf. Sasa Umar alikuwa katika jahiliya, na inafahamika kwamba jahiliya ni zama zilizokuwa kabla ya Uislamu, na zimeitwa zama za jahiliya kwa sababu lighalabati aljahli fihi au ala ahliha, kwa sababu ujinga ulikuwa umezidi katika watu wake. Watu hawana kitabu, ni ummiyun, la ya'lamuna alkitaba illa amani, hawajui chochote, hawajui halali, hawajui haramu, hawajui chochote. Watu wapo tu wanaishi kwa kutumia akili zao katika kipindi cha jahilia. Sasa katika jahilia Umar asamili kanadhiri, kwa sababu Waarabu asili yao hasa Makuraishi na wengineo, ahlul qura wa man hawlaha, walikuwa wanaadhimisha nyumba tukufu ya Makka kwa kufanya ibada, wengine wakifanya ibada juu ya ile mila ya Ibrahim alayhi salatu wassalam, na wengine wakachanganya na mambo ya shirki ndani yake, wakamshirikisha Allah tabaraka wa taala. Alhasil ni kwamba Umar aliweka nadhiri katika wakati wa jahilia kwamba atakaa itikafu msikitini, hakutekeleza mpaka umekuja Uislamu. Sasa namuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, vipi ya Rasulullah, inni kuntu nadhartu fil jahiliyyati an a'takifa laylatan au yawman, hakika mimi nimeweka nadhiri katika wakati wa jahiliya kukaa itikafu usiku mmoja, katika riwaya au mchana mmoja, fil masjid alharam, katika msikiti mtakatifu wa Makka. Qal, akasema fa awfi binadhrik, tekeleza nadhiri yako. Walam yadhkur ba'd arruwati yawman wala layla, na hawakutaja baadhi ya wapokezi yawman wala layla, hawakutaja hilo, kutaja usiku mchana wala usiku hawakutaja. Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala yeye anaeleza kwamba hadithi hii inaonyesha kusihi kufanya nadhiri ya ibada kwa kafir katika hali ya kufuru yake, Na kule katika Sharh al-Mumti akatoa maelezo aliposema mwenye Zadul Mustaqni ametoa maelezo alikuwa akizungumzia nadhiri, asema la yasihu illa min balighin aqilin walau kana walau kafiran, anasema hivyo, wala yasihu, wala haitasihi nadhiri illa min balighin, isipokuwa kwa aliyebaligh, aqilin, mwenye akili timamu, yani mukallaf, walau kafiran, ijapokuwa ni kafir. Kwenye Zadul Mustaqni. Sasa katika sharhi ya Sharh al-Mumti, yani Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala akasema wa qawluhu walau kafiran isharatu khilaf, ni ishara ya kwamba kuna khilafu baina wanawachuoni, lakin as-sahih ma dhahaba ilayhi al-muallif, lakini kauli iliyo sahihi ni ile ambayo ameielekea al-muallif rahimahullah ta'ala lihadithi Umar radiyallahu anhu, ambayo ndio hii tunaisoma, kwa sababu ya hadithi Umar. Kuna khilafu, wanawachuoni wengine wanasema la yasihu an-nadhr illa min muslim, haitasihi nadhiri ila kwa muislamu. Nadhani Shafi'i wamemili katika njia hii, Sheikh bin Uthaymeen, na pia katika Hanabila wako waliona tofauti hiyo. Muallif ndo akasema walau kafiran, kwa neno walau kafiran kumuondoshwa kana pale na ismu yake kabaki khabar, ambao ni mlango tutasoma leo katika sharh ya Qatr an-Nada. Yani walau kana an-nadhiru kafira, japokuwa mwenye kuweka nadhiri ni kafiri, basi ataitekeleza katika hali ya Islamu, hali ya Uislamu wake. Kwa walau kafir, anasema hii ishara, isharatu khilafi, ni ishara ya khilafu baina wanawachuoni. Walakin as-sahiha ma dhahaba ilayhi al-muallif rahimahullah ta'ala lihadithi Umar, lakini kauli iliyo sahihi ni lile ambalo amelielekea muallif rahimahullah ta'ala kwa sababu ya hadithi Umar. Kwa hiyo ilikuwa ndio kauli iliyo na nguvu. Mtu akiweka nadhiri ni wajibu atekeleze, hata kama alikuwa katika hali ya kufuru, basi atatekeleza katika hali ya Uislamu. Itikafu, mtu akiweka nadhiri kwa itikafu itabidi atekeleze, na maadamu ameainisha msikiti Masjid Haram itabidi afanye hapo itikafu. Haya, wa Safiya, imepokewa kutoka kwa Safiya bint Huyay umm almu'minin radhiyallahu anha. Safiya bint Huyay ibn Akhtab ni mtoto wa sayyidi wa Bani Nadhir. Bani Nadhir ni Mayahudi wa Bani Nadhir. Sasa Huyay bin Akhtab alikuwa ni sayyid kwa wao. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama katika vita vya Khaybar alipowashinda Mayahudi wale wa Khaybar, wakawateka wanawake wao. Katika waliotekwa ni Safiya. Katika kugawa Mtume sallallahu alaihi wasallam akampa Safiya Dihya ibn Khalifa al-Kalbi, akamwambia huyu wako, akagawa. Kuna mtu akamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, yule mpa Dihya ni binti wa sayyid wa Bani Nadhir, halingani na Dihya, yule mchukua wewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamchukua yeye akamwacha huru, na kwa sababu yake wakaachwa huru jamaa zake, kwa sababu ni wakwe wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na shemeji zake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwacha huru alafu akamuoa. Kwa hiyo kumuoa Mtume sallallahu alaihi wasallam Safiya ikawa ni sababu ya Bani Nadhiri waliotekwa kuachwa huru, wakaachwa huru wote. Sema vipi sasa tutachukua tena, tutachukua mateka wakwe na shemeji zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Banu Nadhiri wanasema kwamba ni familia ya Harun bin Imran, ni katika kizazi cha Harun ibn Imran ambaye ni kaka yake Musa bin Imran, na wote ni mitume wa Allah alayhi wassalatu wassalam. Kwa hiyo Safiya radhiyallahu ta'ala anha qalat, amesema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mu'takifan fil masjid, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni mwenye kukaa itikafu msikitini. Fa ataituhu azuruhu laila, nikamwendea yeye ninamzuru, nikamwendea yeye ili kumzuru katika wakati wa usiku, kumfanyia ziara Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fahaddathtuhu, nikamzungumzisha yeye. Kwa hiyo akapita mazungumzo pale usiku ukawa umesogea.
Thumma qumtu lianqalib, kisha nikasimama ili nirejee sasa, nirudi kwangu. Thumma qumtu lianqalib, kisha nikasimama ili nirejee. Faqama ma'i liyaqlibani, akasimama pamoja na mimi ili anisindikize. Faqama ma'i, akasimama pamoja na mimi liyaklibani, ili anisindikize. Wakana maskanuha, na ilikuwa maskani yake mahali anapokaa Safia, fi dari Usama ibn Zaid, katika nyumba ya Usama ibn Zaid alipokuwa akikaa huko Safia, si katika zile nyumba zilizokuwa pale karibu, lakini pale palikuwa na baadhi ya nyumba za Mtume sallallahu alayhi wasallam, wake zake jirani na msikiti, alafu nyingine zilikuwa upande mwingine. Kwa hiyo Safia alikuwa katika upande huu mwingine. Famarra rajulani min al-ansar, wakapita watu wawili katika Ansar, katika watu wa Madina. Wakati wa usiku Mtume sallallahu alayhi wasallam amsindikiza mke wake, wakapita watu wawili katika Ansar. Falamma raaya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam asra'a, wakati walipomuona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama wakenda haraka. Mtume sallallahu alayhi wasallam au akaanza kutembea kwa haraka haraka. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ala rislikuma, lazimianeni na utulivu wenu. Ala rislikuma, lazimianeni na utulivu wenu. Nendeni vile vile mwendeni, mbona mwakazana sana? La tusri'a ala hayatikum, ay ilzamu hayatakuma wala tusri'a, lazimianeni na ule utulivu wenu, msiende haraka, subirini. Fahamu. Innaha Safiya bintu Huyay, hakika huyu ni Safiya bintu Huyay. Huyu mnayemwona niko naye ni Safiya bintu Huyay. Faqala subhanallah, wakasema subhanallah, yani kutakasika na makosa ni kwa Allah tabaraka wa taala. Ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, yani kwamba Rasulullah, kwa sisi tutakudhania vibaya bwana. Subhanallah, yani kwa unashangaa kwa kuwa sisi tumekuona wewe uko na mwanamke, tutakudhani vibaya Rasulullah. Faqala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna ash-shaytana yajri min ibni Adam, hakika shetani anapita kwa mwanadamu majra dami, kwenye mapito ya damu. Shetani anapita katika mwili wa mwanadamu katika njia zinazopita damu. Inna ash-shaytana yajri min ibni Adam, hakika shetani anapita kwa mwanadamu majra dami, katika mapitio njia za damu. Wa inni khashitu an yaqdhifa fi qulubikuma sharra, na hakika mimi nimeogopea kuingiza katika nyoyo zenu shari. Au qala shay'a, au amesema nimeogopea kuingiza katika nyoyo zenu kitu. Pengine shetani akawapa dhana kwamba yule sio mkewe. Jambo la haraka haraka tutakalodhania kwamba mwanamke yule atembea usiku, sasa kama ni mke wake pumzika nyumbani. Wao ni masahaba hawakuwa hivyo, lakini shetani anacheza na akili za watu na nyoyo za watu, na hawa anapita katika, na masahaba walikuwa ni katika afadhili. Anasema wa fi riwaya annaha jaat tazuruhu fi itikafihi, na katika riwaya nyingine ya kwamba yeye Safia alikuja kumtembelea katika itikafu yake, fi masjid, msikitini, fi al-ashr al-awakhir, katika kumi la mwisho, min Ramadhana la Ramadhani. Fahaddathat indahu saa, akazungumza mbele zake kitambo, wakati mrefu, yani baada salati al-isha. Thumma qamat tanqalib, kisha akasimama anarejea. Faqama an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallama ma'aha yaqlibuha, akasimama Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja naye anamsindikiza, hatta idha balaghat bab almasjid, mpaka alipofikia katika mlango wa msikiti, inda babi Ummi Salama, mbele za mlango wa Ummu Salama. Akatokea hayo yalitokea. Thumma dhakara bimaanahu, kisha akaitaja hadithi kwa maana yake. Faluadhin almuadhin.
Naam, wakafa yani fakharra minhu alma, fakharra kaanguka. Haya. Kwa hiyo hadithi inaonyesha kwamba yajuzu mtu kumfanyia ziara aliyekaa itikafu na kuzungumza naye kama alivyofanya Bibi Safia, lakini asimshughulishe kiasi cha kumtoa katika malengo ya itikafu. Hilo ndio jambo kubwa ambalo limetajwa hapa. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha.